Eh? Wamepotea. Yaani mimi nahangaika kutafuta mbuzi, wewe unakuja kupoteza.
Na sio mbuzi tu, hata kikojoleo pia hana.
Ha? Kikojoleo hauna? Hebu nionyeshe. Napoteza kikojoleo. Mungu wangu. Yaani kumbe wamekufanya Cinderella. Kwa hiyo sasa hivi hapo Cinderella, yani wamekufanya bikira mdogo wangu. Wewe.
We, nisikilize. Nilishamuonya kujichanganya kwenye familia yangu. Sitaki muwe karibu na familia yangu. Hili utalimaliza wewe mara nda kwako. Naelekea miembe mitatu.
We, kumbe huyu amkuwa naye pamoja kwenye kupoteza kikojoleo. Au umepoteza mwenyewe? Yaani wewe mbuzi umepoteza sawa basi, mbuzi sasa zinaweza zikapotea, sio za kwako za kwangu. Na kikojoleo chako alikupa Mungu umepoteza. Wewe nenda ndani. Kwenda. Mimi mbuzi nitajua napataje, lakini kikojoleo chako baba utatafuta mwenyewe. Na hauli. Si mbuzi umepoteza. Na kikojoleo alikupa Mungu unapoteza. Utaona.
He? Mbona mabegi tena? Safari ya wapi?
Mamdogo, nimeamua tu nitii nirudi kwa mume wangu.
Nani kaamua hayo maamuzi?
Mimi hapa mama mdogo, kutokana na mambo yanayoendelea baina yenu, nimeamua iwe hivyo.
Jamani, sasa ungemwacha kwanza swala la mama yenu likamalizika kwanza.
Kuhusu utaratibu wa mazishi zimebaki siku chache sana. Hivyo basi siku zitakapokamilika tutamuita, atakuja.
Mamdogo, mtu hawezi kutiririsha maji zaidi ya chanzo chake.
Mwanangu, chozi la mjane ni maji yaliyokauka na kuacha alama zake.
Karia yangu ipo hatarini. Nimejaribu kupata mwanga, kumbe giza. Kaka nisamehe.
Mdogo wangu, unaweza ukalinunua shati kwa rangi yake, lakini size ikakukataa hata ulipunguze vipi. Nikutakia maisha mema.
Mwanangu, usifanye siri yako tena kuwa siri. Maisha yenu yanawapenda na nyie mnatakiwa myapende pia. Kwa ile mwanangu, na mimi tutaonana.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba.
Oh, mke wangu. Karibu mke wangu. Wewe ndiye ndege wangu mwenye mikumburu miguu ya ruru. Umezunguka kote ukitafuta kiota chako, lakini umerudi kwenye kiota ulichokizoea. Mimi ndiye kumbato lako, Malkia wangu. Nashukuru kwa kurudi kwako, hata moyo wangu nahisi kuwa na amani sasa.
Imbe, sijaja hapo kwa kupenda kwangu, bali kwa shinikizo. Na tena ukome kula vya mbwa. Asa mbona umefunga?
Funguo nilipoteza malkia wangu.
Kwa mimi nirudi?
Hapana, ipo njia mbadala ya kufanya. Tafadhali na kuomba.
Benardo, samahani kwanza kwa usumbufu. Siku ile nilikosa nafasi kabisa ya kuzungumza na wewe, lakini kiukweli nahisi wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Nimetokea kuvutiwa na wewe. Najua kabisa kwa tamaduni zetu Afrika sio rahisi mwanamke kumtongoza mwanaume, lakini mimi nimeshindwa kuvumilia. Benardo, nakupenda.
Kwanza nikupe hongera kwa ujasiri ulionao. Sikutegemea mwanamke kama wewe mzuri, design yako uje unitongoze mimi. Pia mimi kwa sasa sihitaji mahusiano wala sihitaji kuingia mahusiano na mtu yote hapa kijijini. Kwa hiyo utaniwia radhi, labda kwa wakati mwingine, sio sasa.
Benardo, mimi nakupenda kweli na nipo tayari changamoto zako ziwe zetu sote,
Wewe ni mwanamke mzuri sana, ila kwa sasa siko tayari, labda kwa wakati mwingine.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho.
lakini nakupenda mwenzio.
Maneno yangu usiyadharau.
B, nafurahi sana kunipa nafasi hii. Hii ni siku ambayo natumai kuwa moyo wangu utafurahi sana na utajivunia kila kitu. Najua mwanzo hukuwa na imani na mimi, lakini kwa kuwa umenipa nafasi hii, sidhani kama nitaichezea tena.
Swadakta.
Sidhani kama naweza kusubiri.
Au sawa, acha tusukume mtumbwi baharini ili tujue kasia zitahimili vipi mawimbi.
Siwezi kusubiri tena.
Ndio mkuja kwa huko.
Nimekuja kupunga upepo kidogo mke wangu.
Karibu maji mume wangu.
Asante. Vipi, mbona kama sura yako imebeba ujumbe mzito?
Mume wangu, mimi kwa sasa kuna maisha nimeyazoea. Mwili wangu kuna kitu nakihitaji. Naomba bado nipeleke kwa Sengula.
Kama kuna siku tumefurahi, basi ni leo.
Ukomavu wenu hasa Mwasi umekuwa ni wa kutisha sana.
Mkuu, bila wewe tusingefanikisha. Pia elimu uliyotupatia ni imara sana.
Ole wange ni manga, nyinyi ndio ubavu wangu na waahidi mazuri na makubwa.
Mkuu, tupo tayari kupokea mazuri kutoka kwako.
Sasa wacha tuone kama ana uwezo wa kufanya hiki tulichokifanya.
Ni kwa usiku mmoja tu mume wangu, hauozeshi nyama.
Sawa, nitakupeleka.
Kweli mume wangu?
Nitakupeleka mke wangu. Ikiwa hiyo ndiyo furaha yako, basi na mimi ndiyo furaha yangu. Maana furaha yangu ni kukuona wewe unafurahi. Kwa sababu mimi sitimizi haja zako, nina wajibu wa kufanya kile unachokitaka, maana nakupenda sana.
Asante mume wangu, wewe ni mwanaume mwelevu sana kwangu. Napenda unavyonijali.
Sawa mke wangu.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Ugomvi unakula roho, wivu ni moto bila jiko. Kila siri ya shimo hurudi juu, usifikiri iko chini.
Sasa wewe nenda basi, utanikuta.
Asante. Sengula,
Mbona uko hapa muda huu?
sipo mwenyewe.
Umekusudia?
Kuwa na amani. Halafu fanya kama unamsaidia ndugu yako, usiogope, sawa?
Alilia taratibu, Usiku wa mwisho akiwa kitandani, machozi yakianguka, alilia taratibu.
Nisingependa muendelee kuwepo kwa muda mwingi hapa.
Usiku wa mwisho akiwa kitandani, machozi yakianguka, akasema, watoto wangu sikilizeni sauti.
Amekumbuka ya kwako hii.
Vipi?
Nimesahau.
Nini tena?
Nimesahau kitambaa. Nenda basi mwambie akupe anacho yeye.
Hii. Mimi niende kwa Imbe tena ngamwombe kitambaa. Nenda.
Ungeenda wewe ingependeza. Mimi
Hapana. Itakuwa sio vizuri. Nenda basi, jitahidi tu wahi. Fanya haraka sana.
Vipi?
samahani, nimejaa kitambaa.
Kwamba
Nimejaa kitambaa tuna kazi nacho.
Chunga kidole na jicho, ncha kali kwenye macho. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. Nimekubali ukubwa jalala, japo maneno yake dawa. Maneno yangu usiyadharau, maneno yanaumba. HAZIKWI,